Karibu sana msikilizaji wangu wa Mirindimosasa katika chaneli hii. Na kabla ya kuingia katika maudhui yetu ya leo, ningependa ubonyeze alama ya subscribe pamoja na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pindi tunapozirusha katika channel hii. Aliyekuwa rais mstaafu wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta hatimaye awa chanzo cha kupatikana amani katika nchi ya Kongo. Kiongozi huyo amefanya mazungumzo na waasi wa kikundi cha M23 pamoja na serikali ya kidemokrasia ya Kongo ili kuleta amani katika eneo la mashariki lenye matatizo na nchi ya Kenya. Kwa mujibu wa taarifa zilizoko, Kenyatta alifanya mazungumzo na wawakilishi wa waasi wa M23 na hatimaye kupata ushindi kwa makubaliano na waasi hao juu ya kuwaondosha wapiganaji hao katika Jamhuri ya Kongo katika jimbo la Kivu Kaskazini mwa nchi ya Kongo. Hatua hii italeta usitishaji wa vita vikali katika nchi ya Kongo. Kiongozi wa waasi aliripotiwa kumtaka rais huyo mstaafu wa Kenya ambaye ni mwezeshaji wa mchakato wa amani wa EAC, yaani East Africa Community. Amemtaka kuwa katika eneo lenye matatizo la mashariki mwa nchi ya Kongo kuhakikisha kuwa kuna usalama wa kutosha pamoja na haki za raia wake wote kulindwa. Alikubali rais huyo na pia aliyetaka makundi yote yenye silaha ndani na nje ya nchi yanayopigana mashariki mwa Kongo kuweka silaha chini, kuacha kupigana na kutafuta suluhu la amani kwa mzozo huo.